Ni majira ya saa 4 asubuhi. Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakari Zuberi Ali amewasili mkoani Tabora katika mwendelezo wa ziara zake akitokea mkoani Katavi. Akitoa salamu baada ya kuwasili katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Tabora, amesema ipo nguvu kubwa ya ushirikiano inayohitajika baina ya serikali na viongozi wa dini.
Endeleeni kudumisha mashirikiano na serikali. Serikali ni kitu muhimu, hatuwezi kuiepuka, wala msisikie maneno ya watu kwamba BAKWATA bwana kazi yao ni sehemu ya serikali, BAKWATA ni baraka wa serikali. Sasa wewe utafanyaje katika nchi isiyokuwa na serikali? Kwanza ni ipi hiyo unayozungumza wewe? Ni ipi? Nchi zote za viongozi wa dini washirikiana na serikali pote. Mimi nimetembea sehemu nyingi tu, nimekuta wote, sio Saudia, sio wapi, watu wako hivyo, sio Masri, sio wapi, watu wako hivyo. Kwa hiyo wasia wangu, shikamaneni na viongozi wa serikali na tujenge utiifu. Tujenge utiifu kwa viongozi wetu wa serikali, hasa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Na ule mtindo wa Waislamu wa kusema kwamba mwanamke hawezi kutawala, uacheni ule. Kuna namna nyingi sana ambazo unatakiwa uelewe. Alimta shay'an wa ghabat anka ashiya'u. Umejua jambo moja tu, mengi yamekupita. Wewe umejua jambo moja tu, mengi yamekupita. Usizungumze kitu cha namna hiyo. Kuna mengi ya kuweza kuzungumza katika uwanja huu. Lakini hata Hayatul Ulama walijaribu juzi kuzungumza, na alinifuata akaniambia, Sheikh, tutakuzungumza, mazungumzeni. Kazungumza umuhimu wa namna ya uongozi katika nchi kama hii. Hii ni nchi ya kisekula, sio nchi ya dini. Huwezi kusema nchi ya Kikristo, huwezi kusema nchi ya Kiislamu, huwezi kusema nchi ya Kihindu, huwezi kusema nchi ya kipagani. Hii ni nchi ambayo inaongozwa na mtu yoyote yule.
Baada ya salamu hiyo samaha, Mufti Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakari Zuberi Ali amezindua ujenzi wa ofisi kubwa na ya kisasa ya BAKWATA mkoa wa Tabora, ambayo ujenzi wake unatarajiwa kuanza hivi karibuni. Mufti Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakari Zuberi Ali atakuwepo mkoani Tabora kwa ziara ya siku 3, pamoja na mambo mengine atafanya uzinduzi wa miradi mbalimbali.